2022 2023 halmashauri iliidhinisha kukusanya jumla ya shilingi bilioni 27.9 kutoka katika vyanzo vya ndani na nje. Hadi Septemba 2022 shilingi bilioni 6.8 zimekwisha kusanywa, ambapo ni sawa na asilimia 24.3 ya lengo la makusanyo kwa kipindi hicho. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1.9 ni mapato ya ndani na shilingi bilioni 3.4 ni fedha za mishahara, shilingi milioni 196.5 ni fedha za ruzuku na matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 1.1 ambazo hizo ni fedha zimetoka serikali kuu kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Mapato ya ndani. Waheshimiwa madiwani na viongozi pamoja na wageni waalikwa, kwa upande wa mapato ya ndani halmashauri iliidhinisha kukusanya shilingi bilioni 5.3 na hadi kufikia Septemba halmashauri imekusanya shilingi bilioni 1.9 ambayo ni sawa na asilimia 37.3, ni sawa na ongezeko la asilimia 12.3 la lengo kama ambavyo tulikuwa tumeanza nayo mwaka jana. Kipindi cha mwaka jana kama mwezi huu hii robo ya kwanza tumepata ongezeko la asilimia 12. Naomba tujipongeze. Kimsingi kwamba wastani itakiwa tuwe na asilimia 25, lakini tumekwenda mpaka tumefikia asilimia 37.3. Ni wazi kwamba mabadiliko haya katika makusanyo yanatupa faraja kubwa sisi kama viongozi ambao tunaifanya kazi hii, lakini pia yataleta faraja kwa wananchi ambao tunakwenda kuwahudumia, kwa sababu tutatoa matokeo mapema kabla ya wakati, lakini pia itaonyesha dira namna gani jinsi ambavyo sisi wanachunya kushirikiana, madiwani wa Chunya tukishirikiana na wataalamu wetu tunavyofanya kazi kwa ushirikiano na kutoa matokeo mazuri. Katika mwezi wa Julai hadi Septemba 2022 jumla ya shilingi bilioni 5.4 zilitolewa na kutumika sawa na asilimia 19 ya lengo. Kati ya kiasi hicho shilingi milioni 700 zilitumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 3.4 ni mishahara na shilingi bilioni 1.6 ni matumizi ya maendeleo. Pia halmashauri imeweza kupokea na kutumia fedha za maendeleo nje ya bajeti kiasi cha shilingi milioni 200. Imepata fedha shilingi milioni 200 nje ya bajeti kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa shule za sekondari ya Chokaa, Isangawana, Lupa na Kiwani.
Kwa kweli niwapongeze sana ninyi, wewe mwenyekiti pamoja na ninyi waheshimiwa madiwani na mkurugenzi kwa namna ambavyo mnafanya sasa hivi. Kwa kweli tunaona uhai mkubwa na mapato yanakusanywa na yanaonekana. Kama kuna changamoto basi ni ndogo ndogo ambazo ninaamini tunaweza kuziondoa, lakini ninaambiwa mpaka tarehe ya jana tulikuwa asilimia 50. Hongereni sana waheshimiwa madiwani, najua na ninyi mnasimamia mapato haya hivyo hivyo kwenye kata zenu. Ninaamini mpaka kufika Disemba tutakuwa zaidi na tutakuwa tuna mzigo mdogo sana uliobaki kukamilisha asilimia 100. Lakini pongezi hizi ziende na wajibu. Ni lazima tujitahidi mapato yaendelee zaidi kukusanywa na tuweze mwisho wa siku kupata asilimia nyingi zaidi, kwa sababu tutakuwa kwenye kipindi ambacho mapato ya kila siku yatapungua. Tunategemea mazao na mazao yatakuwa yalishauzwa. Kwa hiyo muda huu ni muda mzuri wa tunapomaliza kipindi cha ushuru wa mazao tuwe tumeshakusanya zaidi. Lakini pia nipongeze hata kamati yenyewe mahususi inayofuatilia mapato. Nadhani wanafanya kazi hii kwa uzalendo na ndio maana tunaweza kuona hayo matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe taarifa rasmi Najua tayari mnazo za kufutwa kwa baadhi ya vitongoji kwenye kata ya Lualaje. Tunatambua wote, tunatambua lilikuwa ni jambo la siku nyingi, limechukua muda mrefu sana kufanyia maamuzi. Tulikuwa tuna vitongoji kadhaa ambavyo vilikuwemo kwenye mgogoro ule, na maamuzi yaliyotokana na vikao mbalimbali vilivyotangulia hatimaye ilikuja kuhitimishwa tulipokuwa Mbarali, walipokuja mawaziri wale wa kisekta kutoa majibu ya GN 28 ambayo kwa sehemu kubwa ilikuwa ni Mbarali. Sisi tuliguswa kidogo kwa upande wa Lualaje, na hiyo maamuzi yaliyotokea yameweza kufuta vitongoji vitatu. Kitongoji cha kwanza ni Itete chenye kaya 249. Kitongoji cha pili ni Kiselu chenye kaya 1041 na kitongoji cha tatu ni Muungano chenye kaya 88. Vitongoji hivi vimefutwa kwa sababu viko ndani ya hifadhi. Sasa Mheshimiwa Diwani unaitoka Lualaje, najua tuliongea kwa simu, lakini uwaambie tu wananchi wale, haya ndio maamuzi ya serikali. Hakuna sababu ya kugomea, wao watafute mazingira mengine ya kuishi, wao bado ni Watanzania, tutaendelea kuwahudumia kama Watanzania wengine. Sisi tumekuwa watatu kitaifa kwenye halmashauri zilizofanya vizuri. Katika halmashauri 180 ngapi? 183. Chunya imekuwa ni ya tatu baada ya wilaya Monduli, halmashauri ya Monduli, halmashauri ya Madaba. Sisi ndio tulifuata, lakini hakuna sehemu yoyote tumepongezwa. Mimi niombe tusivunjike moyo, tufanye kazi zaidi. Nimpongeze sana kwanza mkurugenzi na mtu wa lishe, sijui yumo leo anasimamia lishe. Tuongeze juhudi zaidi. Ninaamini kama tumeweza kuwa watatu, ina maana kuna jambo linaonekana. Kwa hiyo niwatie moyo, tumefanya vizuri, lakini tuongeze juhudi zaidi. Lakini swala la lishe pia liwe ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu. Tuhimize sana swala la lishe, tuhimize wakina mama, wakina baba, tuzingatie swala la lishe. Ninaamini tutaendelea kuwa juu zaidi, na pengine sio watatu tu, tutakuwa hata wa kwanza. Swala la lishe, swala la vyoo liwe ni ajenda zetu za kudumu kwenye mikutano yetu kokote tutakapokuwa.